Mimi pia ni interject one minute, ndio?
Yes.
Habari zenu wanabunge?
Poa sana mheshimiwa.
Mko fiti?
Tuko fiti.
Mimi nataka kusema mimi naitwa Simon Awene. Mi pia ni activist tu kama nyinyi. Lakini mara nyingi huwa nakaa Westlands, huwa sikuji kwa hii bunge. Hii bunge nilikuwa mara ya mwisho wakati Gaucho walikuwa wanafanya uchaguzi hapa, ilikuwa imechecheta sana. So sisi pia tunapanga tuweke bunge yetu kule Westlands, kuanzia kule Kangemi na hizo area zingine. Kwa hivyo majority leader, the speaker and all the people, sisi tutafacilitate. Unajua Westlands tunajua kujipanga, tutakufacilitate ukuja ili tukue na bunge ingine mzuri pia that is also sober. But pia nimesikia kijana fulani mwenzangu aliongea hapa akatoa idea mzuri sana ya how to fanya bunge ikuwe vital, lakini shida ya hii bunge inakaa kama mimi nimefanya kazi ya security. Ukienda kwa security firm unapatanga wako na kennel area, mahali maumbwa zimefugwa, si ndio? So kila umbwa ikifika jioni anapelekewa askari wake mwenye anafanya naye kazi. Na mara nyingi unapata bunge kila mtu ana respond somewhere apart from few individual wenye bado wako sober. So mine nilikuwa nataka kuongea about mambo ya AUC. Ili nilipata invitation na kama tunaweza enda Ethiopia. Mimi nikamwambia majamaa juu mimi na believe baba ni mrasta na yeye hupenda reggae sana. Na Gabriel Selassie alikuwa amezaliwa kule na kazikwa kule, si ndio? Mimi niko sure hiyo spirit ya reggae ataleta kitu huku. So mimi nikamwambia majamaa, mimi kwa sababu ile shida niliona pale pale Bomas of Kenya nikalia sana. I'm not ready again kuparticipate kwa kulia. Wacha ningoje hapa the surprise yenye itakuja whether amewin ama hajawin nilipate nikiwa hapa Kenya. So I wish Baba all the best as a patriot Kenyan, ningependa ashinde. Kama Mjaluo pia ningependa ashinde for two reasons. One reason ni watu wengi sisi wenye tuna vote Nairobi hapa kutoka Nyanza, sauti yetu haijasikika. Mara nyingi tunakuanga tunapiga kura za blackmail. Nakuja tunaambiwa juu tushapatia baba kiti kubwa ya president, wewe wacha kusimama MCA, wewe utaacha MP, wewe utaacha hii nyingine. So tunachanga kila kitu. So mimi kwa maombi yangu mpaka Saturday, kama Mungu anaweza fanya miujiza, ni baba awin hiyo kiti. So that baba akisha win hiyo kiti, tukuja tukue sasa pia principal ndani ya hiyo coalition inakuja. Tusikuwe na zoning, hakukuwa na zoning last election, kulikuwa na conning. Because mahali ODM ilikuwanga strong, tunakoniwa, tunaambiwa sasa hapo tuweke mtu wa Jubilee. Ukiangalia hii Nairobi mzima, apart from Karura Ward na area gani, all the Jubilee zones, wards wali lose the MCA seats. Lakini hizo area kama kungewekwa mtu wa ODM angewin. Why? Ndio maana mimi naona we were conned as a party. We lost so many good leaders. So when it's come to Nairobi County, niliona few individuals wenye sitataja majina yao wametengeneza kipindi. Sakaja saizi ni kipindi ya watu. I personally voted Sakaja after I was disappointed na mambo ya Tim Wanyonyi. Mimi nikaenda nikakaidi amri kabisa ya baba, nikasema huyu jamaa atakuwa gavana ya watu. Mimi nikampigia kura yangu nikijua atakuwa gavana ya watu, a governor of the people by the people. Lakini kwa saizi Governor Sakaja has been captured by few individuals. Wale majamaa wenye wamekuwa kama former mayor wa Nairobi wenye wanajua korido zote za kukula, hao ndo sasa wameenda wakazingira Sakaja, wakatengeneza kipindi, wakampeleka kule Bushiangala ya kumtakaza ili akuwe Mluya kamili, because alipokuwa akiingia tuliambiwa ni Kosgei. So wakampeleka kwa ile maombolezi, wakaomboleza mama yake, then ndiye akarudishwa hapa Nairobi. Tukaambiwa sasa huyu ni Mluya kamili, hata baba akakubali. So the few MCAs ama the few individual ama the house leaders wa hii county assembly ya Nairobi wametengeneza kipindi na nominated MCAs akina Mama Catherine and the few individuals wenye wana kila siku ukiwauliza wanasema mama amesema, yeye asemangi, baba amesema. Dakika moja tu, dakika. So what is happening? Ile kitu haikuwa endorsement because baba akikwambia tunataka Nairobi ibaki imara, Sakaja ashikilie, kushikilia kwa Kijaluo ni kojolo tu. At least you hold it for some time so that kusikiwe na nini na lacuna, kusiwe na loophole mahali. So kwa hivyo mimi nitaongea na nitawa encourage watu wa Nairobi na pia nitawaona wale watu wenye wanadanganya baba. Kulingana na Bible, ukiangalia Second Kings chapter 7, kuna wale walemavu wenye waliangalia wakakaa chini wakasema whether tuende kwa ile nchi ya maadui ama tubaki hapa tutauliwa. Tukikaa hapa tutauliwa na njaa, 'cause kulikuwa na vita huko. Tukienda kule tukiponea tutakufa, tutakula, tutaishi. Sisi kama watu wa Nairobi, safari hii tunataka tukue kama hawa walemavu. Whether baba Whether ODM, whether cartels wa ODM watakuwa na support ama wa support Tim Wanyonyi, I think safari hii Nairobi inahitaji gavana mwenye hawezi toroka na pesa ya watu. Because ukiangalia Nairobi, I will tell you from Westlands constituency. Ukikuja kwa mambo ya urban planning, Westlands constituency is affected the largest, kwa sababu ukikuja hapa ndani unakuja unatengenezewa change of user, unapata that is a residential area, wamekuja wametengeneza document without public participation. Kesho kuna Msomali fulani ametoka direct. Kwanza saizi venye unapewa ID, watakuwa wanatoka direct to Parklands wanajenga na kuna public participation imefanywa hapo kwa hizo vitu zingine. Kwa hivyo Nairobi is completely in disorder, no dignity, hakuna mambo mengi sana. Kwa hivyo mimi when it's come to mambo ya kusupport Governor Sakaja, unless anaenda kuchange in the next 2 years, of which he cannot change. Kwa hivyo Baba did not, according to my point, Baba hakuendorse Governor Sakaja. And I'm even wondering, Sakaja have never supported Raila Odinga tangu azaliwe. Hii ni miujiza gani sasa leo again tunakuja kukoniwa kama supporters wa Raila Odinga kule kusanitize a governor that has already failed, a regime that is already going on its knees. Baba, this is not right. Ukitoka kule on Saturday tukuje tukule reggae hapa so that tusahihishe hii maneno imekuwa si mzuri. Hii ilikuwa kipindi ya wale maformer mayors wenye wako na, ningesema kwa ile lugha ya literature, tumbo lisiloshiba. Asanteni.
Thank you very much. Thank you very much, member. Tuchunguze kwa sababu watu ni wengi ambao wanataka kuzungumza. Tuchukue muda.